Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika channel yako hii pendwa habari za michezo na burudani. Na kusitu kama hujasubscribe basi nakuomba ingia katika channel hii yako ya habari za michezo, gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata notification na habari zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Hivyo nakusii subscribe, yani gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele. Ukifanya yote hayo, basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila siku kila saa utakuwa wa kwanza kupata habari za michezo kama tutakuwa umesubscribe na umegusa alama ya kengele. Hivyo na kuomba na kusii pia subscribe, yani ingia gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata notification na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku kila saa na kila dakika. Ebana, lile sakata la Lameck Lawi juu ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Coastal Union, huku Lameck Lawi akisubiri tamko kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maana amesema Simba ndio wenye mamlaka yeye acheze ama asicheze, kwa sababu walishafanya makubaliano na Simba kulipa kila kitu kwa ajili ya mchezaji huyo Lameck Lawi. Hivi juzi Simba wametoa taarifa kwamba wameachana rasmi na Lameck Lawi, na Lawi ni ruksa sasa kucheza katika klabu ya Coastal Union. Ni kwamba Simba wamewaachia Coastal Union mchezaji wao Lameck Lawi, ila wakihitaji malipo ama fedha ambazo walizitoa za usajili kwa ajili ya Lameck Lawi. Hivyo Simba wanasubiri fedha zao kutoka Coastal Union wazirejeshe, na Simba waweze kumwacha Lameck Lawi aendelee na maisha yake hapa katika klabu ya Coastal Union. Baada ya kauli hiyo ama taarifa hiyo ya Simba yamemuibua baba mzazi wa Lameck Lawi ambaye alifunga safari kutoka Tanga kuelekea katika klabu katika ofisi za Mohamed Mo Dewji ama nyumbani kwa Mo na kukutana naye na kuzungumza naye masuala ya mwanae Lameck Lawi, baada ya Simba kutoa tamko ama kutoa taarifa kwamba hawamuhitaji tena Lameck Lawi na Lawi arejee ama aendelee na maisha yake hapa katika klabu ya Coastal Union, huku mzazi wa Lameck Lawi akihitaji mwanae acheze katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni klabu kubwa yenye heshima kubwa na inayoshiriki michuano ya kimataifa. Hivyo baba mzazi wa Lameck Lawi basi ameweza kumwangukia na kumpigia magoti na kumuomba chonde chonde Mohamed Mo Dewji kwamba mtoto wake Lameck Lawi basi aweze kurejea katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba na aweze kucheza, kwa sababu Simba walifanya taratibu zote kwa ajili ya usajili wa Lameck Lawi, ila Coastal Union wao ndio waliharibu dili hilo ama wao ndio waliingilia kati dili hilo kufanyika na Lameck Lawi kushindikana kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Lameck Lawi akitambulishwa na Wekundu wa Msimbazi Simba ama akitambulishwa na Simba kama usajili wa kwanza, lakini hapo baadaye uongozi wa Coastal Union ukatoka hadharani na kusema kwamba hautambui usajili huo wa Simba kumsajili Lameck Lawi, na hivyo kuibuka mambo mengi asitofahamu na Lameck Lawi kuelekea Ubelgiji Ulaya na kurejea Tanzania tena, na hivyo Lameck Lawi anasubiri tamko kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya hatima yake kucheza ama kutocheza. Na hivyo sasa baada ya majuzi taarifa kutoka katika uongozi wa klabu ya Simba kuachana ama kutupilia mbali shauri hilo la Lameck Lawi na kutaka Simba wao ni fedha zao tu Na Lameck Lawi abaki katika klabu yake hiyo ya Coastal Union. Limemuibua baba mzazi wa Lameck Lawi kutaka mwanaye aje acheze katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni klabu kubwa na pia ataonekana pia katika kimataifa huko ambapo Simba wanashiriki michuano ya kimataifa. Hivyo Simba ni klabu kubwa, na endapo Lameck Lawi atacheza Simba basi ataonekana katika mipaka ya nje ya Tanzania. Hiyo ni kauli ya baba mzazi wa Lameck Lawi ambaye alimpigia magoti Mo ofisini kwake akihitaji mwanae arejee katika klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu baba mzazi wa Lameck Lawi alibariki Lameck Lawi kuja kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ila viongozi wa Coastal Union yakaibuka mapya na kusema kwamba wao hawatambui usajili huo licha ya Simba kufanya taratibu zote za usajili wa Lameck Lawi. Basi hizi ni habari ambazo zimejiri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baba mzazi wa Lameck Lawi ampigia magoti Mo akihitaji mwanae acheze katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na si kwa Coastal Union tena, baada ya Simba kutoa taarifa kwamba wametupilia mbali usajili wa Lameck Lawi kwa sasa na wao wanataka fedha zao zirudi kutoka Coastal Union na Lameck Lawi aendelee na maisha yake ya soka katika klabu yake hiyo ya Coastal Union baada ya dili hilo kuvunjika. Na hapo Simba hapo awali walimsajili Abdulrazak Hamza ili kuweza kuziba pengo la Lameck Lawi baada ya kuona dili la Lameck Lawi limegubikwa na mambo ya sitofahamu. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe basi nakusihi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo notification itakupatia habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako hii pendwa, habari za michezo na burudani. Na kusitu kama huja subscribe basi fanya hivyo, na ukisubscribe na kugusa alama ya kengele utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila siku kila saa basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani, na wewe mtazamaji wa channel hii utakuwa wa kwanza kupata habari hiyo kama tutakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele. Basi fanya hivyo kwa muda huu ukitazama habari hii ya Lameck Lawi baada ya baba yake mzazi Lawi kutua katika ofisi za Mohamed Mo Dewji na kumuomba Mohamed Mo Dewji akubali ombi la Lameck Lawi kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hata babaye huyo Lameck Lawi alikuwa na ndoto mwanaye acheze klabu kubwa kama Simba ambayo inashiriki michuano kimataifa na Simba ambayo inatazamwa ama inafuatiliwa sana katika ukanda huu wa Afrika. Hivyo mwanaye huenda akauzika huko nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo ameuomba uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa Mohamed Mo Dewji basi Lameck Lawi aweze kucheza Simba msimu huu licha ya Simba kutupilia mbali dili hilo ama shauri hilo la Lameck Lawi na kutaka Simba wao wanataka fedha yao ambao walitoa kwa ajili ya Lameck Lawi, na Lameck Lawi aendelee na maisha yake hapo katika klabu ya Coastal Union, huku Lameck Lawi akisubiri hatima ama tamko la Simba juu ya maisha yake ya soka. Je, Simba watabadili maamuzi aje kucheza Coastal, kucheza Simba, ama Simba wataendelea msimamo wake huo kudai fedha za usajili na Lameck Lawi aendelee kukipiga hapo katika klabu yake hiyo ya Coastal Union. Hizi ni habari za ndani kabisa na za kuaminika kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba baba mzazi wa Lameck Lawi atinga ofisi za Mohamed Mo Dewji akimtaka Mo Dewji akubali ombi la Lameck Lawi kurejea kucheza katika klabu yake ya Simba, na hayo mengine yote basi yashapita, basi watengeneze mambo mengine. Na amesema kwamba mwanae alikuwa na ndoto kucheza klabu kubwa, hata yeye pia alikuwa ana ndoto kumwona mwanae anacheza katika klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati, timu ya Simba ambayo inashiriki michuano ya kimataifa mara kwa mara. Hivyo mwanae huenda akaonekana na kusajiliwa nje ya mipaka ya Tanzania ama Simba kumuuza nje ya mipaka ya Tanzania. Basi hiyo ni kauli ya baba mzazi Wa Lameck Lawi ambaye amemuomba Mo Dewji chonde chonde mwanaye aweze kucheza katika klabu yake hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya Simba kutoa kauli na kusema kwamba kwa sasa wameachana na Lameck Lawi, wanachotaka wao ni fedha zao zirudi hapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambazo walizitoa kwa ajili ya kumsajili Lameck Lawi. Hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya baba mzazi wa Lameck Lawi kumpigia magoti Mohamed Mo Dewji akimtaka mwanae acheze katika klabu hiyo ya Simba na si kwa Coastal Union tena, baada ya taarifa zinazosema kwamba Simba wametupilia mbali shauri la Lameck Lawi na wakitaka fedha zao na Lameck Lawi aendelee kukipiga hapo katika timu ya Coastal Union. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe na pembeni na subscribe kuna kialama cha kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari hizi za michezo na burudani na utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi.